UZOEFU UNAOOKOA JUU YA MARAFIKI WASIOAMINI. Wakati mwingine hatuhitaji kusema. Hebu ngoja nitoe mfano huu mdogo. Nikiwa na rafiki yangu mmoja, siku moja akanipatia kisa hiki. Alipokuwa amenipatia kisa hiki, ikabidi nijifunze kitu kimoja. Nikasema, oh, kumbe hata mimi Mustafa ninayezungumza hapa, ili kusudi nionekane wakati mwingine ninapokwenda kushuhudia, ninahitaji mtindo wangu wa maisha huo umebadilika. Mtu mmoja akasema, tukiwa katika maeneo fulani tunapeleka injili, tulipokuwa tukiwashuhudia wale watu, wakasema inatakiwa kwanza kwa kila ambacho mnachokizungumza basi muwe ndicho mnachokiishi. Maana tunashangaa kama watoto wetu wakifika katika maeneo hayo na jinsi tunavyowaona, watajifunza vitu ambavyo ni vitu vibaya. Sasa badala ya kwenda kuwahubiri, mnaanza kuhubiriwa nyinyi. Ishika hiyo itakusaidia. Ishike hiyo itakusaidia. Mtindo wa maisha wakati mwingine hatuhitaji kuzungumza. Ninahitaji nikimwona mtu fulani tunasema, huyu mtu kupitia muonekano wake tu amemtukuza Baba wa mbinguni. Hatuhitaji kuzungumza. Kumbe mtindo wetu wa maisha inawezekana likawa ni hubiri tosha. Tunahitaji mtindo wa maisha unaoweza kuokoa hata marafiki wasioamini. Hebu ngoja nizungumze. Inawezekana mtindo wangu wa maisha ukaonekana ni mbovu. Yesu anachokihitaji ni mtindo wangu wa maisha ninaoishi aweze kunibadilisha kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, ili kusudi aweze kuniokoa nikamwakilisha Kristo. Mtindo wa maisha, uzoefu unaookoa juu ya marafiki wasioamini. Tunahitaji uzoefu huu unaoweza kuokoa juu ya marafiki wasioamini. Katika kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 12 inasemaje?
Biblia inasema katika Petro wa kwanza
Sura ya 2 mstari wa 12.
sura ya 2 mstari wa 12.
Kama umefika sema amina.
Amina.
Kama umefika sema amina. Lakini kama hujafika sema nisubiri. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 12 inasemaje?
Biblia inasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo huwasingizia kuwa watenda mabaya,
Inasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo kuwasingizia kwamba nyinyi ni watenda mabaya, wayatazame wapo matendo yako mazuri,
wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Mtindo wetu wa maisha inawezekana likawa ni hubiri tosha. Mungu tunayemhitaji hatubadilishe mtindo wetu wa maisha. Sipo hapa kukwambia ule nini, uvae nini, lakini fate Biblia inachokisema. Kwa sababu katika mtindo wetu wa maisha ndipo litakuwa ni hubiri tosha katika maisha yetu. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuzungumza maneno mengi. Ndio maana rafiki mmoja huwa anapenda kutumia mfano huo ambao hata wainjilisti wa vitabu inawezekana wanaujua sana mfano huo. Mtu mmoja amekwenda kumhubiria mtu, amebeba vile vitabu alivyokuwa amebeba vile vitabu. Alipofika yule mama akamtengea chakula, nyama na vitu vingine, akamwekea pamoja na soda na vinywaji vingi vingi. Alipokuwa amemwekea, yule mwinjilisti naye akawa amekaa akala. Lakini mama alipomaliza kula akamuuliza swali, vipi vitabu vyako umevisoma? Maana siku moja nilipovisoma viliniambia matumizi ya nyama ni kitu kibaya. Kumbe nimeshangaa tena wewe unavitumia, kumbe unachokiuza hata wewe haukitimizi. Mtindo wa maisha inaweza likawa ni hubiri tosha. Tunachokihitaji Mungu hatubadilishe katika mtindo wetu wa maisha. Lakini tunapozungumza katika mtindo wa maisha, hatuzungumzii katika habari ya muonekano, hata katika habari ya vitu tunavyovitazama. Mwambie rafiki yako, hata kwa vitu tunavyovitazama. Nikajifunza kitabu kimoja nilipokuwa najaribu kukifuatilia kabla ya gharika. Hebu ngoja niwaambie kitu kingine ambacho ziada. Ukipata muda nenda ukasome kitabu kimoja kinaitwa Wazee na Manabii. Nilipojifunza nikakutana na habari moja njema. Akasema watu katika kipindi hicho kitu Kilichowaasili sana katika bongo zao ni katika habari ya kutazama zile sanamu. Ubongo wao umeasiliwa kwa asilimia kubwa. Ndipo nikajifunza hata mimi Mustafa ninayezungumza, wakati mwingine nitaasiliwa na kuangalia picha zilizo mbaya, wakati mwingine nitaasiliwa kuangalia michezo ambayo Mungu haipendi. Unajua niwaambie, unajua wakati mwingine tumejisahau kuhubiri hili. Unajua kuna watu hata sasa ninayezungumza hapa, kuna mtu anateswa na pornography. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka nikuzungumze kwa vitu ambavyo unavyovitazama ndivyo vinavyoenda kuasili ubongo wako. Mwambie rafiki yako, ndivyo vinavyoasili ubongo wako. Ndivyo vinavyoasili ubongo wako. Ndivyo vinavyoasili ubongo wako. Ndipo nikajifunza katika kitabu cha Wakorintho ile sura ya pili, Wakorintho wa pili ile sura ya 3 mstari wa 18. Ndipo nikajifunza kumbe vitu vyote ninavyovifanya vinatakiwa vinihamishe mimi Mustafa anayezungumza hapa kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Mimi ninayezungumza hapa ninahitaji nimwombe Mungu anisaidie kwa vitu ambavyo ninavyoviangalia vinisaidie kwenda hatua moja utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 na mstari wa 18 tunaweza tukasoma ninapokwenda kumalizia somo langu. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 na mstari wa 18, Biblia inasema, lakini sisi sote
Biblia inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, kwa uso usiotiwa utaji,
kwa uso usio chacha,
kwa uso usiotiwa utaji,
kwa uso usiotiwa utaji,
tukiurudisha utukufu wa Bwana
ukiurudisha utukufu wa Bwana
kama vile katika kioo,
kama vile katika kioo,
tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo,
tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo
toka utukufu hata utukufu.
toka utukufu hadi utukufu. Hilo ndio hitaji letu. Yesu yupo tayari. Hata mimi ninayezungumza hapa, wakati nakuja kutoa somo nikamwambia Mungu, ninakwenda kuzungumza kwa watakatifu wako, lakini mimi ni mtu ambaye nimejaa dhambi. Ninachokihitaji Mungu, nibadilishe kwanza mimi. Unapowabadilisha watoto wako, tunahitaji kubadilishwa. Unajua, katika habari njema ni kwamba mimi huwa ninampenda mtu ambaye atakayenifuata akaniambia, Mustafa, wewe umeona unafanya jambo fulani ni jambo ambalo ni baya, na huyo mtu atakuwa ni rafiki yangu mkubwa, kwa sababu ndiye atakayenisaidia. Unajua, changamoto iliyopo ya sasa ni kwamba mtu ukimwambia ukamfuata ukamwambia ukweli, ndiye anayekuwa adui yako. Kama haijawahi kukupata, siku moja itakupata. Ukimfuata Mwadventista wa sasa ukamwambia jambo fulani, bwana, hiki unachokifanya ndiye anayekuwa adui yako. Kwa maana asilimia kubwa mtu ambaye ni mzuri anaweza katafuta urafiki na mtu fulani ni kusudi amwambie madhaifu yake. Kwa sababu siku hizi tunaogopana kuambizana madhaifu. Lakini habari njema ni kwamba ukiona unaambiwa madhaifu na unalipokea, ni kwa sababu umekutana na Yesu. Ukiona kwamba mimi nimekutana nikakwambia madhaifu, ukaniambia madhaifu, ukaniona nimekasirika, jua sijakutana na Yesu, sihitaji badiliko. Katika jioni hii ya leo, wanaotamani ya kwamba tunapokwenda kuomba Yesu atubadilishe katika maisha yetu, tunaweza tukasimama pamoja tukaomba. Lakini inawezekana kuwa na mtu fulani likawa ni hitaji lake ndani ya moyo wake. Naomba unielewe kwa makini hili. Tumesimama wote, lakini kukaonekana kukawa na mtu mmoja au watu wawili, watu watatu wanasema kiukweli natamani nitengeneze mtindo wangu wa maisha vizuri, Mungu anisaidie. Huyo mtu ndiye anaweza akapiga hatua kwa ajili ya kuja kuomba. Huyo mtu ndiye ninayemhitaji. Na rafiki yangu Chia Lukansola, unaweza ukapiga hatua kwa ajili ya kuja kuwaweka mikononi mwa Bwana. Huyo mtu ndiye ninayemhitaji kwa ajili ya kumwomba Mungu. Unajua, kuja niwaambie habari njema ni kwamba kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi, lakini tunachokihitaji ni msaada unaotoka kwa Mungu. Mambo mengi wakati mwingine tumekuwa tukiyazungumza, lakini hatuwezi, lakini tunahitaji mkono wa Mungu. Tunapoelekea kuomba, unaweza tukapiga hatua kwa haraka haraka ninapokwenda kumalizia wito huu wa mwisho.
Napoelekeza kuelekea wito wa mwisho, inawezekana kuwa na mtu mmoja katikati yetu. Inawezekana maisha yake anatamani atoe kwa Yesu kwa njia ya ubatizo. Anatamani tumweke mikononi mwa Bwana mpaka pale ubatizo utakapokuwa umetangazwa, ili kusudi Mungu aendelee kumsimamia na kumlinda. Kama kutakuwa yupo mtu wa namna hiyo hiyo, yeye anaweza akapiga hatua moja kuja huku mbele. Kama kutakuwa na mtu wa namna hiyo hiyo, karibu, piga hatua, piga hatua, piga hatua. Basi tumekuona, Mungu akubariki sana. Kama kutakuwa na mtu mwingine yote yule ambaye anatamani atoe maisha yake kwa Yesu kwa njia ya ubatizo, Mungu akubariki sana. Kama kutakuwa na mtu mwingine yote yule ambaye amesimama katika maeneo haya anatamani atoe maisha yake kwa njia ya ubatizo, pale ubatizo utakapokuwa umetangazwa, tumweke mikononi mwa Bwana. Kama kutakuwa na mtu wa namna hiyo mwingine, basi mwenyekiti, karibu kwa ajili ya ombi.
Basi tuombe. Mungu wetu, asante sana kwa ajili ya tafakari ya jioni ya leo, kuanzia ulipotufundisha masomo ya unabii, ukituonyesha nyakati ambazo tunazielekea, lakini hata sasa tena umetukumbusha kwamba hubiri letu la mtindo wa maisha ni hubiri tosha, ukiachilia maneno ambayo wakati mwingine tumekuwa tukitumia nguvu sana kuzungumza. Badilisha maisha yetu, tupatie toba ya kweli kwa Roho yako Mtakatifu akatuguse kila mmoja, kwa sababu tumeisikia sauti yako. Tusaidie, tusamehe sana pale ambapo tumewapoteza wengi kwa sababu ya mtindo wetu wa maisha. Endelea kuwa nasi, endelea kutuhudumia, lakini hata tutakapotoka katika ibada hii, basi tutoke tukiwa tumebadilika. Tutakapoendelea na program zingine, endelea kuwa pamoja nasi, lakini tunakushukuru pia hata kwa ajili ya rafiki ambaye ameshajitoa tayari kwa ajili ya ubatizo. Roho yako mwema akaendelee kuwa pamoja naye. Nimeomba hayo yote kwa jina la